Nafikiri linakuwa na umbali wa kutembea mpaka yale mafuta fanye nini yamwagwe. Sasa mimi na wewe tangu tumeokoka, kuna siku kweli umepata muda wa kujifanyia service, kumwaga mafuta? Umepata hiyo nafasi yaliyochafuka? Maana tunakokwenda wengine, tunakohudumu makazi, tunakofanya na nini, kuna namna ambayo tunachafuka. Tuko safarini, tunatembea, ndipo unajikuta na spidi imefanya nini, imepungua, lakini bado tunakuwa tushtuki, tunajikakamua tu, tunajikakamua tu, ndio unakuta mtu ghafla chali ameanguka. Hajaanguka ghafla huyu, shughuli ilianza kule siku nyingi zilizopita. Bwana atusaidie. Nasema tena, Bwana atusaidie. Sasa watu wa Mungu, labda ninapotaka kuhitimisha hapa kwenye hiki somo langu la wakati ambao nataka kuliweka kama msingi au ambao nasema lilikuja kama ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu, naomba nimalize kwa maneno haya machache. Tumesema kitu cha msingi, kuokoka ni safari, na umeiona njia. Tena hiyo njia uliyoiona ni njia ya uzima. Lakini hautaishia hapo kwenye njia, lazima utembee kwenye hiyo njia ambayo ni kweli ya neno la Mungu. Neno la Mungu lenyewe litaendelea kukutakasa, litaendelea kukuonyesha kipi chema, kipi kibaya, nini ufanye, nini usifanye, nani ushirikiane naye, nani usishirikiane naye, uvae vaeje, vyote hivyo, yani vyote hivyo viko huku kwenye kutembea katika njia. Ndio maana unapewa uhuru, wewe bwana, kile unachojisikia moyoni wewe fanya. Lakini mtu kadri anavyomkaribia Mungu, kadri anavyomkaribia Mungu anapata picha yake. Akishapata picha yake anajitambua. Akishajitambua anakuwa na mipaka. Ndio siri ya maono.
Yes.
Mtu anakuwa na mipaka. Anakuwa na vitu afanye. Hata kama sio vibaya. Kwa sababu Biblia anasema vitu vyote ni vyema lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni safi lakini si vyote vijengavyo. Kwa hiyo ataangalia kile ninachokifanya, je, kinafaa? Je, kinajenga? Mimi mwenyewe kinanijenga na mwingine kinamjenga au kinambomoa? Alafu anaweza akafikia mashauri yenye njia. Kwa maana tunapoendelea kutembea katika kweli, kutembea katika kweli, tunafika mahali tunaanza kuexperience ule uzima wa Mungu kwenye maisha yetu. Cha kwanza, watu wa Mungu, kinachokuja amani moyoni.
Yes.
Yaani ukishaona una amani katika Mungu, jua hapa nilipokanyaga niko vizuri. Niendelee tu kusogea ili niendelee sasa kupokea yale mema ambayo Mungu ameniwekea kwenye maisha yangu. Lakini ukishaona moyoni kuna vurugu, hakujatulia, hakuna amani, usiondoke mahali pako pa maombi. Nenda kazini, rudi, rudia pale pale mahali pako pa maombi. Nenda shambani, rudi, rudia mahali pako pale pale pa maombi. Nenda siku darasani, wale mnaosoma, rudi, rudia mahali pako pale pale pa maombi, mpaka amani ya Kristo ifike iamue kwenye moyo wako, kwa sababu hiyo ndiyo tulioitiwa.
Yes.
Hiyo ndio tulioitiwa. Hiyo ndio tulioitiwa. Kwa watu wa amani ambao tunaweza tukasambaza amani ya Mungu inayotokana na kumjua sana Mungu. Injili inayoleta mabadiliko ndio lengo la kanisa.
Yes.
Mabadiliko ya kututoa mahali fulani kutupeleka mahali fulani. Unajua nilikuwa hivi, niko hivi. Nilikuwa pale, niko pale. Sijarudi nyuma, hapana, kwa sababu Mungu wetu anatupeleka wapi? Anatupeleka mbele. Ukiona umerudi nyuma, jichunguza tena, rudi, kamwage oil, kamwage oil. Angalia kwa nini chombo changu hakiendi kwa spidi, kinakuwa kama kinarudi nyuma, na Bwana atatusaidia. Yule Mungu ambaye yuko mahali hapa kutuhudumia katika siku hizi tatu ambazo zinabeba utatu wake, namba yake kamilifu, akuhudumia katika maeneo yote katika jina la Yesu. Roho yako ikutane na Mungu katika namna isiyokuwa ya kawaida. Nafsi yako pia ihudumiwe na Mungu katika namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini na mwili wako pia uhudumiwe katika namna isiyokuwa ya kawaida. Pengine ndoa yako pia ihudumiwe katika namna isiyokuwa ya kawaida. Baraka za Bwana zikukalie katika siku hizi. Uone uheri wa kumjua na kumkimbilia Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Amani moyoni, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, Naomba tukae. Asante, ni baraka kubwa sana. Ni baraka kubwa sana. Niulize kama kuna swali lolote na kama kuna watu wa chakula wanieleze pia kama kiko tayari labda, lakini kama kuna swali ambalo mwalimu unataka afafanue zaidi au muulize mambo ambayo ameyazungumza siku ya leo.
Hallelujah.
Matumaini yangu ni ya hakika katika Mwokozi wangu, hofu mwangu. Amen. Oh, haleluya. Ya, kuna jambo ambalo linabariki kama unaposikia Pastor Sophia akihubiri, akifundisha, ya unabarikiwa, unaona unasikia kusikiliza na kusikiliza. Amen. Amen. Na mimi ninaposikiliza watu wakihubiri namna hii, kama ingekuwa mimi ni wewe, nasema nataka niende mbali kuliko huyu. Amen. Elisha anasema naomba roho mara mbili kuliko ile ulionayo. Amen. Ni utoto kusema kwamba nifanane na Mbwambo au Sofia au nifanane na Elia. Elisha anasema naomba roho mara mbili. Amen. Mara zote nasema wachungaji wangu hawa wataenda mbali zaidi kuliko pale mimi nimeenda. Amen. Kuna huyu bwana yuko hapa huyu. Njoo hapa bwana. Tupe ushuhuda wa wafungwa waliokoka, wale waliokoka tu labda ulivyoingia gerezani kule.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena mara nyingine.
Una dakika chache kweli kweli.
Niko pale Manyara, lakini nilipata neema ya kwenda kutoa huduma kule gerezani.
Gereza la wilaya, si?
Gereza la wilaya pale Babati. Kwa mara ya kwanza nilipoingia kutoa huduma pale, kuna upande wa madarasa, sehemu mabweni ya kulala. Wakaniambia kuna sehemu ya kutolea huduma huko. Lakini moyo wangu ukatamani kufanya eneo la wazi hata kwa wale ambao wanaangalia TV kule. Kwa hiyo katika kujitambulisha pale nikamwambia kwa wale ambao wako tayari kunisikiliza tukaribie kwenye hilo bweni. Wakaja wakaokoka watu 14. Haleluya. Wiki nyingine tena nikaenda nikaonana na bwana jela. Kwa sababu nilikuwa nimeenda na vitu, akaniambia, nikamwambia mzee,
Walioponywa, nieleze tu, nitakupa nafasi niende walioponywa.
kuna mwingine, kuna mtu aliponywa, anasema kichwa kama alikuwa amebeba kitu kizito, kichwa kinamuuma, lakini Mungu akamponya. Sasa wale walikuwa wamesimama kule kwenye vizimba kule ndani vyumba vile ambao sasa wengine ambao wamepata ajali hata walipigwa risasi wamewekewa antena, wakawa wanajikokota wanakuja sasa, walikuwa wamelala huko wanachungulia jinsi yule mtu ambaye alikuwa anamjua mule ana tatizo. Na mule magereza ukiingia usionyeshe yani usiwe mtu wa kudekadeka kusema unaumwa umwa. Kwa mabusu uchukuliwi serious kama mfungwa, unaweza ukafanywa kitu kibaya. Ila mfungwa ndo ana thamani, anaweza akasafirishwa hata Dar es Salaam, lakini mabusu achukuliwi thamani. Sasa yule bwana alikuwa ni mtu wa kulala tu, wa kulia na gewa panado tu, lakini Mungu akamponya sana.
Haleluya.
Haleluya.
Kulikuwa na mwingine hapo?
Kulikuwa kuna mwingine pia. Yeye ni tatizo la mguu. Yeye ni tatizo la mguu. Alikuwa ni mzima tu, lakini anasema baada ya kuingia mule Hali isiyo kawaida, mguu ukawa nini? Mzito, yani hawezi kutembea tena. Kwa hiyo akikaa ananyosha hivi, ni kama ametupiwa tu mapepo. Lakini niliposema wagonjwa, nilipoomba akafunguka na akatembea. Haleluya.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa mote mule pakataharuki. Sasa ile siku ya kwanza ilikwenda yule mwenye nyota tatu afisa akaniambia, nikamwambia sasa mimi naomba kiongozi wangu, naomba niwafikie na hawa wengine huku nje. Akasema hapana, huu ndio utaratibu wetu. Na pia nikamwambia kuna tracts natakiwa nikasema hapana, hizi zina namba simu zina nini na nini. Nikasema hapana, mbona nasikia bado kama inawezekana. Nikaingia kwenye maombi, nikampigia Bwana Jela, maana alinigia namba simu, mimi tuseme ndio mchungaji ambaye amenipa namba yake ya simu. Ameniambia mimi sijapa wachungaji wengine, ili ni mimi naye tunawasiliana. Nikamwambia baba, mimi namuita baba.
Yeah.
Nimekuja hapo na vipeperusho, akaniambia nisitoe, lakini sabuni pia wamezirudisha, lakini miswaki na nani na dawa za meno wamechukua. Akasema sasa vipeperusho wamenani kwa ajili ya nini? Wamepeperusha kwa ajili ya nini? Hapana, hebu njoo Alhamisi ofisini tukutane. Nikafika kweli. Nikamwambia vipeperushi vyenyewe ni hivi hapa. Na hivyo vipeperushi baba alinipa kule na vingine ambavyo nilikujaga navyo. Nikamwambia ni sasa hivi vina matatizo. Sasa hivi ndio vinaonyesha kwamba usalama wetu sisi wa kusimamia gereza ni mdogo. Sasa namba za simu tuna wasiwasi gani na kati ya watu humu ndani hawatakiwi kuwa na simu? Sasa mimi ni askari, nashindwaje kuzuia simu isiwepo? Sasa hii namba ya simu ni lengo kwamba huyu mtu akitoka humu amtafute huyu mtumishi.
Yes.
Haleluya. Sasa wakati tumeenda Jumapili, yule afisa ndio kumbe zamu zake inakuwa ni Jumapili. Nikasema sasa leo Mungu anisaidie. Na aliniambia Jumapili njoo, nikitoka ibadani kwangu nipigie simu nikabidhi hizo vipeperushi alafu tuingie huko. Na kweli nilipofika pale wakaniambia leo kuna orodha ya wachungaji wengi. Kuna wengine wamekuja, nikasema mimi hamna shida, acha tu wamalize mimi. Sasa wakati nikamwambia baba, mimi nimeshafika hapa. Kwanza shikamoo baba, Bwana Yesu asifiwe. Nimeshafika hapa baba. Akaniambia amina, basi nakuja nisubiri. Sasa nikawa nimekaa eneo la hospitali kwa pembeni, kwa sababu hospitali iko kwa pembeni hapa, alafu pale ndo lango la gereza. Nikawa nimetulia. Nikaona anakuja kule. Sasa huyu afisa yuko nje akamfuata. Ndio mkuu, akapiga saluti pale. Akaniambia mchungaji wako yuko wapi? Akanyosha mkono yule kule, akaniambia njoo. Nikaenda pale. Akaniambia huyu mbona mlimzuia si nani ile siku kugawa hivi peperushi? Ah, sijui mkozi nani. Akasema hapana. Hivi peperushi lazima vigawiwe huko. Haleluya. Haleluya. Akaniambia sasa, kwani ushaingia huko bado? Nikamwambia ndo kuna mtu aliniambia kwamba ndo anamalizia akitoka. Akaniambia sasa hakikisha hivi peperushi vinaenda vinagawiwa huko. Na vipeperushi akamwambia vileta, akavishika mwenyewe bwana jela. Sasa nani atazuia? Kama bwana jela ameshikilia, kama mwenyewe ofisi ameshikilia, nani atazuia? Nikaingia mule, akasemaje sasa huyu asipangiwe tena kwenda kule kwenye lengo anataka kuwafikia hata hao Waislamu wenye dhambi hao. Huyu kwa sababu alishaniambia kwamba yeye ana muumini Maranatha, kwa sababu wanakuja TG, kuna wengine kwa sababu waliokoka huko wamerudi nyuma, wamerudi tena wameanzisha. Yaani ukienda mle unafanya huduma kutokana na dhehebu lako.
Yeah.
Sasa mimi nikamwambia mimi humu ndo nimekuja kuanza kuhubiria watu Injili. Akaniambia sasa kuanzia leo huyu awe anafanya open space. Haleluya. Haleluya. Sasa nikaanza pale kufika. Karibishwe. Kwa hiyo wale wote ambao vile vipeperushi vyote ambavyo nilikuwa nimevibeba karibia 600 viliishia pale. Haleluya. Na nikahubiri pale. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba kwa hiyo siku ambayo nimehubiri na kugawa vipeperushi waliokoka watu 19. Mahabusu mmoja, wafungwa 18. Nikasema nani anataka kuombewa? Mimi hapa. Kuna ndugu mmoja alikuwa amekaa pembeni anasema mimi moyo unakuwa unaenda mbio, unauma sana. Wakati mwingine nashindwa hata kufanyaje? Nashindwa hata kuhema. Nikamwambia mna tatizo dogo tu hilo. Nikamwekea mkono. Nikamwambia unajisikiaje? Akasema kwa mbali nasikia kama bado mwili ni mzito. Nikamwombea tena. Akasema najisikia mwepesi. Nikamwambia mshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio nikamaliza kwa namna hiyo. Nikasema mwingine, nikaanza kuombea wengine, sio kwamba kwa sababu nilishawaombea huko, kwa hiyo bado Mungu naamini kwamba anaendelea kutenda kazi.
Oh, hallelujah.
Amen.
Mungu ni wa ajabu, amen. Mungu ni wa ajabu, amen. Na hii tunataka huyu yeye ameokoka gerezani, amen.
Alikuwa gerezani huko, ndio ambaye ameokokea huko nini na nini, mambo ya wizi, kukaba watu nini na nini na kadhalika. Lakini Mungu ana njia zake. Amen. Mungu ana njia zake. Amen. Na Bwana akamuokoa, akaenda chuo cha Biblia, sasa ni mchungaji, kapata msichana mzuri kanisani, sasa na mtoto wake mmoja anaitwa Blessing. Ni baraka kubwa sana. Amen. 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 Tunachohitaji ni kwamba semina ikimalizika, tusikalie kupiga kelele tena, makofi tena, tuone vitu vikifanyika. Na sio vikifanyika vifanyike kwako. Unafahamu vikifanyika kwako huko sirini, tunapokutana kijumuiya hapa, kila mmoja anakuja na nguvu zake. Tukiziunganisha unakuwa ni mto ambao hakuna mtu anaweza kuvuka. Amen. Mto mkubwa. Amen. Na pia kwenye semina hii tutaleta mambo ya kizamani, mambo ya kizamani, ila sio ya kizee, ni ya kizamani. Maana Biblia ni ya zamani pia, ila sio ya kizee, haijazeeka. Amen. Kwa hiyo utaona wakati tunanyosha mikono na wewe nyosha. Na kwenye kuabudu tukinyosha mikono, iwe ndio tabia yako. Wakati wewe ukiabudu, usiabudu ukatoka nje ya kanisa siku hiyo bila kunyosha. Sisemi unyoshe wakati mpaka uchoke, lakini kuna wakati tunanyosha. Biblia inasema kuna tumnyoshee Bwana nini? Na Musa unaona alivyokuwa ananyosha mikono, Israeli inashinda, akishusha Waamaleki wanashinda. Kuna siri kwenye kunyosha mikono. Amen. Ndio maana unaona sisi tunamnyoshea Bwana nini? Mikono mara kwa mara. Amen. Mungu awabariki. Asante sana Mwalimu Sofia. Tukirudi tena, nafikiri chakula iko tayari, sio? Tutaenda kwenye chakula, kula haraka. Zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 8, kama ni wa 8 nadhani wa 8. Na mvua inataka kunyesha, baraka kwa Bwana. Haleluya. Yakobo sura ile ya 4, naomba ufungue pale tena. Mstari wa 8 alafu ile A. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Na tayari tumeona kabisa kwamba kumkaribia Bwana ni lile zoezi. Atakapofikia hatua hiyo, maisha yake ya kiroho na kimwili ya mwamini atabadilika, maisha ya mchungaji atabadilika, maisha ya mwenyekiti wa kina mama atabadilika, maisha ya mwenyekiti wa vijana atabadilika. Na hilo ndilo kusudi la semina yetu, litupeleke mahali ambapo tutaanza kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu na ukuu wake kwa namna ambayo isiyo ya kawaida. Amen. Na nimekuambia kwamba yako mambo mengi ambayo tukiyafanya hayo baada ya kuokoka yanaweza kutupeleka kwenye mazingira ya kiroho ambayo yataruhusu udhihirisho wa ukuu na uweza wa Mungu. Au kuna mambo ambayo tukiyafanya baada ya kuokoka yanatupeleka mahali ambapo uhusiano wetu na Mungu utaweza kuimarika. Ni mengi, lakini nimesema katika semina hii tutaeleza machache. La kwanza ni kwamba Ili tumkaribie Mungu ni lazima tumtii Mungu. Amen. Tuwe na tabia ya kumtii Mungu, tabia ya kumtii Mungu. Kwa hiyo andika tabia kumtii Mungu au tabia ya kumtii Mungu. Tabia ya kumtii Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, tabia ya kumtii Mungu. Katikati yetu akiwa na mwili wa kibinadamu kama vile alivyofanya Yesu. Ndio Yesu alifanya hivyo, lakini hatujawahi kumwona Mungu Baba, hatujaweza kumwona Mungu Roho Mtakatifu. Tutawezaje kumtii Mungu? Hata Yesu hayuko sasa katikati yetu katika mwili wa kibinadamu ili aweze kusema tuweze kumtii, tuweze kusikia amesema kile au ameagiza kile. Tutawezaje kumtii Mungu? Hilo ndio swali la kwanza. Nawezaje kumtii Mungu? Ingawa Mungu hayuko katikati yetu katika mwili unaoshikika, yako mambo ambayo Mungu ameyaweka duniani. Viko vitu ambavyo Mungu ameviweka duniani, viko vielelezo ambavyo Mungu ameviweka duniani ambavyo tukivitii hivyo, labda uondoe bass kidogo, ongeze treble labda, ambavyo tukivitii hivyo tunaweza kumtii Mungu. Kuna vitu ambavyo tukivitii tunaweza kumtii Mungu. Si kama mliwahi kusoma mahali kwenye Biblia kwamba siku ya mwisho Bwana atawabagua wanadamu kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi, na atawaweka kondoo upande wa kulia na mbuzi upande wa kushoto. Na kisha atawaambia, si kama mnajua, kadri ambavyo hamkuwatendea hawa, hamkunitendea mimi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka duniani ambayo hayo tukiyatii tunakuwa tumemtii yeye. Sasa tunakuja kwenye mambo magumu kidogo, ila nitajaribu kutoa mambo magumu machache, yale mengine nitayaacha. Jambo la kwanza ambalo tukilitii tunamtii Mungu ni maneno ya Mungu yaliyoandikwa. Maneno ya Mungu yaliyoandikwa. Na maneno ya Mungu ambayo yameandikwa yako kwenye kitabu hiki. Hiki kitabu kinaitwa Biblia. Biblia. Na hii Biblia sio kitabu kimoja, ni vitabu 66. Na katika hili tunaelewa wazi ya kwamba kuna Biblia inayotumiwa na makanisa ya Kiprotestant na kuna Biblia inatumiwa na makanisa ya Roman Catholic. Ni Biblia mbili tofauti. Lakini Biblia inayotumiwa na madhehebu ya Kiprotestant, sema Protestant. Turudie tena, Protestanti. Sema tu hivyo, nini unasema tu, yani ni, alafu nitakueleza maana yake. Maana yake ni kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Martin Luther. Huyu Martin Luther alikuwa ni mtawa wa Kiroma. Alikuwa ni labda padri wa Kiroma au mtawa wa Kiroma, kitu kama hicho, au kasisi wa Kiroma, maneno yote haya. Huyu Martin Luther alikuwa ni Mroma mzuri sana, na wanasema ni mmoja ya wale wa Roma watawa ambao walikuwa na matendo mema, walikuwa wanajitahidi kadri inavyowezekana kumpendeza Mungu kwa matendo. Na wanasema kwamba ili tu Mungu ampende Martin Luther, kuna wakati ambapo alikuwa anapanda ngazi kwenye kanisa, Lile la Roma kule Italia, anapanda ngazi zile kwa magoti ili Mungu aone kujitolea kwake. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anajaribu kama vile kanisa la Roman Catholic linavyofundisha kumpendeza Mungu kwa matendo mema, mpaka baadaye alipokuja kusoma kwenye kitabu cha Warumi kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, kwa si kwa matendo, ataishi kwa imani. Na hapo akaanza kuona kwamba naona katika Roman Catholic tunadanganywa, na akaanza mapambano yake ya kujaribu kuelimisha viongozi wa kanisa kwamba hapa tunakosea, lakini kulielimisha kanisa ikashindikana. Martin Luther akatoka katika Roman Catholic akaanzisha vuguvugu lake ambalo aliliongoza na marafiki zake. Na kutokea kwenye vuguvugu la Martin Luther kukatokea madhehebu mbalimbali, na yale madhehebu yaliyotoka Roman Catholic yakajiunga na vuguvugu la Martin Luther, yakaitwa wapinzani. Neno wapinzani Kiingereza maana yake ni watu ambao wanapinga, wana protest, wakaitwa wa Protestant. Na Wapentekoste wote na madhehebu mengine sio ya Kipentekoste nje ya Roman Catholic wanaitwa wa Protestant. Biblia yao ni moja, ina vitabu 66. Kwa sababu ni vitabu 66, hii Biblia ni vizuri pia kuita maktaba ya vitabu 66. Hii ni maktaba ambayo ina vitabu 66 ndani yake. Na tunapovitii hivi vitabu tunamtii Mungu. Amen. Tunapotii yaliyoandikwa humu tunamtii nani? Tunamtii Mungu. Lakini angalia, huwezi ukatii kitu ambacho hukijui. Kwa huwezi ukatii kitu ambacho hukijui, lazima uwe na ufahamu fulani au kweli fulani uwekwe mbele yako, alafu ili utii au ukatae. Kwa hiyo kabla ya kutii Biblia, utii wetu kwa Biblia unaanzia katika kupenda kusoma neno la Mungu. Amen. Huwezi ukaitii Biblia kama huisomi. Amen. Tuko karibu, tuko sawa? Huwezi ukaitii Biblia kama huisomi. Lakini sikiliza, kuna watu sasa hivi wanasema Biblia sio neno la Mungu, na nitaeleza kidogo kwa sababu kitu kimeanza kuja kwa nguvu. Mmoja ya watu kule Dar es Salaam maarufu anasema Biblia hii sio Biblia, si neno la Mungu. Na mwingine kule Arusha nimemsikia juzi akisema hivyo hivyo, sio neno la Mungu. Lakini kwa sababu hiyo basi nitazungumza kidogo. Nitazungumza kidogo. Watu wa kwanza kabisa kuwa na kitabu cha dini ni Wayahudi, Agano la Kale, kinachoitwa kwenye Biblia inaitwa Agano la Kale. Kwa ukiangalia hii Biblia yetu utaona kwamba kuna vitabu 39 ambao ni vitabu vya Agano la Kale. Hivi ni vitabu vya dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo hiyo ndio Biblia ya kwanza ya Kiebrania. Kwa Biblia ya kwanza duniani ni ya Kiebrania.
Sasa hiyo Biblia ilikuwa na vitabu 24. Kwa hiyo Biblia ya Kiebrania ina vitabu 24. Ndio iliyokuwepo duniani na ndio iliyokuwepo hata Yesu alipozaliwa, na ndio ambayo Paulo alinukuu mara nyingi hiyo Biblia ya Kiebrania ye vitabu 24. Na unaweza ukauliza sasa, kwa nini kwenye Biblia yetu hii hivyo vitabu vimeongezeka vimekuwa 39? Nitakuelezea. Hiyo ndio Biblia ya kwanza kwa Kiebrania, lugha ya nini? Kiebrania. Si kama tuko pamoja? Na hivyo vitabu vimeishia Malaki, ni sawa? Kitabu cha mwisho ni nini? Malaki. Kati ya Malaki na kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna miaka 300. Yaani, lakini ukifungua Biblia yako Malaki ni kama unafungua tunakuta Mathayo, lakini ule ukurasa mmoja ni miaka 300 ilipita. Na ndio tunapata tena sasa kitabu cha kwanza Mathayo. Sasa cha kueleza ni kwamba je, kutokea Malaki mpaka Mathayo hakuna vitabu vilivyoandikwa? Kwa hiyo kuna vitabu vingine viliandikwa kati ya Malaki na Mathayo. Viliandikwa na nani? Wayahudi. Kwa nini waliviandika? Vilikuwa na nini? Vilikuwa vinaelezea kile ambacho kimetokea katika Israeli kwa ile miaka 300 ya ukimya. Mara wanavamiwa na Syria, mara wanavamiwa. Kwa hiyo kinaeleza jinsi mapambano yao na wale ambao walikuwa maadui walikuwa wamewateka, wanawatawala na kadhalika. Kinaeleza historia ya Wayahudi kwa hiyo miaka 300 kuanzia Malaki mpaka Mathayo. Vile vitabu baadaye vikaitwa Apokrifa, yaani vitabu ambavyo vimefichika, apokrifa, au neno lingine vitabu vya ziada. Vimeandikwa na nani? Na Wayahudi. Ila Wayahudi hivyo vitabu vilipoandikwa, Wayahudi wakasema vitabu vyetu tunapoingia kwenye ibada ni vitabu 24 peke yake. Hivi vilivyoandikwa vingine mtu anaweza akavisoma kwa faida zake kuelewa kulikuwa kunaendelea nini katika ile miaka 300 kati ya Malaki na Mathayo, ila havitatumika rasmi kwenye ibada ya Kiyahudi, kwenye masinagogi na kwenye hekalu, ila mtu anaweza akavitumia binafsi. Vitabu hivyo ambavyo ni kama 14 hivi vimeandikwa na Wayahudi, ila hawakuvikubali kama vitabu rasmi vya dini ya Kiyahudi. Na vitabu vyenyewe hivyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiyunani, kwa sababu miaka kati ya Malaki mpaka Mathayo utamaduni wa lugha ulikuwa ni Kiyunani. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanazungumza Kiyunani. Kwa vikaandikwa vitabu 14 vinaitwa Apokrifa. Ila Wayahudi wanapokuwa hekaluni wanaendelea na vitabu 24 ambavyo vyenyewe vimeandikwa kwa Kiebrania. Lakini kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumza Kiyunani, kukaonekana umuhimu wa hivi vitabu vya Wayahudi 24 vitafsiriwe kwa lugha ya Kiyunani. Tuko pamoja? Kwa vile vitabu 24 vya Kiyahudi vinaitwa wenyewe vinaitwa Tanakh. Tanakh.
Tanakh. T A N A K H, Tanakh. T A N A K H, Tanakh. Kwa unaposikia unaposema Tanakh, maana yake ni vile vitabu 24 vya kidini vya lugha ya Kiebrania, dini ya Kiyahudi kwa lugha ya Kiebrania. Kwa ina maana vile vya Apokrifa vile 14 vya kati ya Malaki na Mathayo haviko ndani ya Tanakh. Ni sawa? Sasa wakasema kwa sababu watu wengi wanazungumza Kiyunani, hivi vitabu 24 navyo tuvitafsiri ili watu wengi wavizungumze, hata wanaozungumza Kiyunani nao waweze kuisoma. Kwa hiyo kati ya mwaka 200 kabla Yesu hajazaliwa, mwaka wa 200 kabla Yesu hajazaliwa na mwaka wa kwanza baada ya Yesu kuzaliwa, kukatokea Agano la Kale lililoandikwa kwa lugha ya Kiyunani linaitwa Septuagint. Septuagint limeandikwa kwa lugha ya nini? Ya Kiyunani. Linaitwa, hayo mambo ya Septuagint usitaki kuyaelewa sana, lakini jua tu kwamba ni tafsiri ya Agano la Kale kwa lugha ya Kiyunani ambayo imetafsiriwa toka mwaka Kiebrania, toka mwaka wa 200 kabla ya Kristo na ikakamilika kama mwaka wa kwanza hivi baada ya Kristo, ikawa hapo katikati ikawa imekamilika. Tunarudi tena, tulisema zile apokrifa ziliandikwa kwa lugha gani? Kiyunani, ambacho kilikuwa kinasomwa na watu wengi kuliko Kiebrania. Na sasa tunakuta vile vitabu 24 vya lugha ya Kiebrania navyo vimetafsiriwa kwenye nini? Kiyunani. Kwa hiyo walipotafsiri Biblia ya Kiyunani ya Agano la Kale, wakaingiza vitabu vile vya apokrifa ambavyo nao viliandikwa kwa nini? Kwa Kiyunani, na pia watu wengi walikuwa wanavipenda. Lakini kukawa na shida kidogo walipotafsiri Kiebrania kwenda Kiyunani. Shida iliyotokea ni kwamba lugha ya Kiyunani ni lugha kubwa kuliko Kiebrania, yaani ina maneno mengi kuliko Kiebrania. Si kama umeshawahi kusikia watafsiri, mtu anahubiri mwingine anamtafsiria, lakini aliyezungumza alitumia muda mfupi, lakini aliyetafsiri amezunguka sana. Umeshawahi kusikia, sio? Kama hujawahi utasikia, maana unaishi bado. Kwa sababu hiyo basi, walipotafsiri vile vitabu 24 vya lugha ya Kiebrania kwenda Kiyunani, vikaonekana ni vikubwa, yaani vitabu ni vikubwa. Kwa mfano kwenye Kiebrania kuna kitabu cha Samueli, kuna kitabu tu cha Samueli, na pia kuna kitabu tu kinaitwa Wafalme, na pia kuna kitabu kinaitwa Nyakati, na pia kuna kitabu kimoja tu kinaitwa kitabu cha manabii 12 wadogo. Sasa walipotafsiri kwenda sasa Kiyunani, wakaona kitabu cha Samueli kimekuwa ni kikubwa. Wakaona kwamba sasa sababu ni kikubwa, tukigawanye yawe magombo mawili, Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Wakasema pia tazama, na Wafalme nacho kimekuwa kikubwa, wakagawanya Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Wakasema Nyakati nacho kimekuwa kikubwa, wakakigawanya. Yaliyoandikwa ni yale yale, lakini wakasema kiwe Nyakati wa kwanza na Nyakati wa pili. Tuko pamoja?
Ila wakasema na hii kitabu kimoja kinachoitwa Manabii 12 Wadogo ni kikubwa. Kila kitabu sasa nacho tukigawanye, baada ya kuwa na kitabu kimoja cha vitabu 12 cha manabii wadogo, kila kitabu kijisimamie. Ukawa na vitabu 12 vya manabii wadogo. Ukijumlisha unapata vitabu 39. Kwa ndio maana Biblia yetu sasa Agano la Kale ina vitabu 39. Sasa unajua vimetokea wapi? Amen. Ila sasa Wayunani nao walipotafsiri wakaweka na zile apokrifa, vile vitabu vya ziada 14 vikawekwa mle ndani. Tuko pamoja? Sasa mpaka sasa, kwa hiyo mpaka kufikia karne ya kwanza Yesu anapozaliwa, kumekuwa sasa na Biblia aina ngapi? Mbili. Moja ile ya Tanakh, sawa, ambayo imeandikwa kwa Kiebrania yenye vitabu 24. Ya pili ni ile ya Septuagint, yani ile ya Kiyunani ambayo ina vitabu 39 pamoja na vile 14 vya apokrifa vya ziada. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini angalia, Yesu alipozaliwa tayari kulikuwa na Biblia ya Kiebrania yenye vitabu 24 na kulikuwa na Biblia ya Kiyunani yenye vitabu 39 na vile vya ziada. Yesu alikuwa anajua hizo Biblia zipo na aliziona, ila Yesu kwenye mafundisho yake hajawahi hata siku moja kunukuu apokrifa. Tuko pamoja? Yesu alichonukuu ni vile vitabu 24 au vile 39 vya Agano la Kale. Lakini Paulo naye alijua ya kwamba kuna apokrifa, lakini Paulo hajawahi kunukuu hizo apokrifa. Tuko pamoja? Sasa kuna vitabu 27 hapo vya Agano Jipya. Katika Agano Jipya vitabu havikuwa 27. Agano Jipya kulikuwa na vitabu vingi sana vimeandikwa. Yaani tokea Yesu Kristo ulipoanza, watu mbalimbali wakaandika vitabu. Na kila kitabu asema kitabu ni kitabu kwa ajili ya Agano Jipya. Kulikuwa na vitabu vingi, sio 27. Vilikuwepo vitabu vingi sana ambavyo vimeandikwa. Katika Agano la Kale hakuna shida, maana limeshapita, kuna vitabu tayari. Lakini kwenye Agano Jipya kuna vitabu vingi vimeandikwa na vinaendelea kuandikwa. Na kila kitabu watu wanasema ni neno la Mungu. Baadaye maaskofu wakasema duniani nzima wakati huo, wakasema jamani, hivi vitabu sasa ni vitabu vipi ni rasmi vya dini ya Kikristo? Imani ya Kristo ni vitabu gani tuitumie? Imani ya Kiyahudi tunavyo vitabu tayari. Lakini katika Ukristo vitabu ni vingi na vinaendelea kuandikwa. Ni vitabu vipi viwe ni rasmi vya imani ya Kikristo? Tuko pamoja? Maaskofu wote duniani wakakaa kwenye kikao katika nchi ya Tunisia, kwenye mji unaitwa mji wa Carthage. Carthage, Tunisia. Mji wa Carthage, Tunisia ulikuwa ni mji wa tatu kwa ukubwa katika dola ya Rumi. Mji wa kwanza kwa ukubwa ulikuwa ni Rome. Mji wa pili kwa ukubwa ni Alexandria, Misri. Mji wa tatu kwa ukubwa ni Carthage, Tunisia. Kwa maaskofu wakakaa kule Carthage Kule ndio mahali ambapo kulikuwa na vyuo vikubwa vya Biblia kule Tunisia. Ingawa leo ni Jamhuri ya Kiislamu, lakini kule ndio kulikuwa na vyuo vikubwa duniani. Wanatheolojia wakubwa walikuwa katika mji wa Carthage, na ulikuwa ni mji umeendelea, na unasema ulikuwa ni mji mwovu sana kama vile miji mingine mikubwa ilivyo leo duniani. Wakakaa mwaka wa 397 baada ya Yesu kuzaliwa. 397 baada ya Yesu maaskofu wakakaa. Wakasema tupitie vitabu vilivyoandikwa, tuchague vitabu, tutengeneze orodha ya vitabu ambavyo tutasema hiyo orodha kama wenzetu Wayahudi walivyofanya. Orodha hii ndiyo orodha ya vitabu vya Kikristo ambavyo vitaongoza imani ya Kristo. Vingine vitakavyovikataa na vitakavyoendelea kuandikwa havitakubalika. Chake kinaweza kikakubalika. Na sifa nyingine waliosema wakasema hicho kitabu kiwe na mafundisho mapana, kisiwe kinaelezea kitu kimoja tu, kielezee mambo mengi ya kiroho, kielezee zaidi ya jambo moja la kiroho. Tusiambie kitabu ambacho, tusikubali kitabu ambacho kinaeleza tu fundisho moja tu, kiwe kinaeleza mambo kwa upana. Are we together? Kwa mambo kwa upana. Wakakaa wakachekecha, wakasema pana, kuna kitabu ambacho kinasema Injili ya Barnaba. Akasema hii kitabu tumeona hii sifa zote tatu, kina sifa moja kwamba Barnaba alitembea na mitume, alikwenda na Paulo, lakini kuna sifa hii hakina. Wakasema hiki hakifai. Kuna kitabu ambacho kinasema kinaitwa Ufunuo wa Petro, ambacho kinafanana na Ufunuo wa Yohana. Sasa kinacho Ufunuo wa Petro hiki nacho hiki tunaona kwamba kuna vigezo ambavyo hakijatimiza. Hiki nacho tukiache. Kuna kitabu kingine kinaitwa Injili ya Waebrania, sio kitabu cha Waebrania, Injili ya Waebrania. Akasema hiki nacho. Kwa hiyo kuna vitabu vingi pale vikawa vimekataliwa. Baadaye wakachagua vitabu 27. Na vile vitabu 27 kwenye kile kikao cha Carthage pale Tunisia, maaskofu wa dunia nzima wakiongozwa na Roho Mtakatifu wakasema hivi ndivyo vitabu. Amen. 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 Vitabu vingapi? 27 ambavyo tunavyo hapa. Lakini wakati ule dunia, kwa hiyo sasa hivi tuna vitabu, tuna Biblia ya Kiebrania, Tanakh sio, yenye vitabu 24. Tuna Biblia ya Kiyunani ambayo ina vitabu vya Agano la Kale 39 kujumlisha vile vya ziada 14. Ila sasa kwa sababu kuna Agano Jipya la Kiyunani limeandikwa kwa Kiyunani lenye vitabu 27. Kwa maneno mengine, sasa tuna Biblia iliyokamilika kwa lugha ya Kiyunani yenye vitabu 39 kwa lugha ya Kiyunani na yenye vitabu vya ziada 14 vya ziada apokrifa, na pia Biblia yenye vitabu 27 ya Kiyunani. Naomba twende na hii Biblia sasa ya Kiyunani, sio? Lakini sasa inayotawala dola inayotawala ni dola ya Rumi, na Warumi wanaongea Kilatini. Ikaonekana umuhimu pia wa kuwa na Biblia kwa lugha ya nini? Kilatini, lugha ya Kaisari. Sasa papa aliyekuwepo wakati huo, aliyekuwepo akasema tunahitaji Biblia kwa lugha ya Kilatini. Ila ile Biblia ya Kiyunani ambayo ilitafsiriwa iliyokuwepo, wakaona kwamba haikufanywa kisahihi. Ile iliyokuwepo ya vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya. Kwa hiyo Papa akamwomba mtu anaitwa Jerome, mtawa anaitwa Jerome, aliyekuwa amebobea kwenye lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiyunani. Akamwomba huyu Jerome, akamwambia Jerome, naomba utusaidie kutafsiri Biblia nzima kwa lugha ya Kilatini, ila usitumie hizi tafsiri zilizopo za Kiyunani, tumia moja kwa moja kutoka Kiebrania na pia tumia hii ya Kiyunani ya Agano Jipya. Kwa hiyo kufikia karne kwenye ya tano, mwaka 480 na mwaka 380 na kama 80 na kitu hivi mpaka mwaka 405 baada ya Kristo, baada ya Kristo. Kwa hiyo mwaka ule, mwaka wa 383, kati ya mwaka 383 na mwaka 405 baada ya Kristo, huyu Jerome ambaye alikuwa anajua lugha ya Kiyunani na lugha ya Kilatini na lugha ya Kiebrania, akaamua kutafsiri. Huyu ni mtu wa Mungu mno, ni mtu ambaye miaka yake 30 na kitu alitumia kwenye pango, akiishi kwenye pango tu karibu na Bethlehem, karibu na pale ambapo Yesu alizikwa. Akachagua pango, akaishi ndani ya pango kwa miaka 36 yake ya mwisho ya uhai wake. Alikuwa anaishi pangoni, kazi yake ni kuomba na kusoma maandiko. Alijitenga na wanadamu, akaanza kutafsiri, na mpaka kufika mwaka wa 405 baada ya Kristo, hii tafsiri ya Kilatini ikawa imemalizika. Na hiyo tafsiri inaitwa Vulgate. Sema Vulgate. Vulgate ikawa imekamilika. Ila hii tafsiri ya Kilatini nayo ikawa na vitabu 39 vya Agano la Kale na vitabu 26 vya Agano Jipya na vitabu vya ziada 12. Kwa hiyo sasa hivi mpaka kufika mwaka wa 405 tuna Biblia mbili zimekamilika. Biblia ya kwanza ni ya Kiyunani yenye vitabu 39 vya Agano la Kale na vitabu vya ziada na vitabu 27 vya Agano Jipya. Biblia ya pili ndiyo inaitwa Vulgate ambayo imetafsiriwa na Jerome, ya Kilatini yenye vitabu 39 vya Agano la Kale, vitabu vya ziada 14 na vitabu 27 vya Agano Jipya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa baadaye zikaja tafsiri zingine. Martin Luther alipotoka Roman Catholic akatengeneza Biblia yake, tafsiri yake kwa lugha ya Kijerumani. Na alipotengeneza tafsiri kwa lugha ya Kijerumani, baadaye ndiyo ambayo ikazaa tafsiri nyingine ya Kiingereza inaitwa King James ya Kiingereza. Ila Martin Luther na hata Jerome ambaye alitafsiri Biblia ya Kilatini akaweka vitabu vya Apokrifa. Hata Jerome mwenyewe alikuwa hakubaliani na vitabu vya Apokrifa, ila kwa sababu yeye ameambiwa tafsiri kile watu walipenda akaingiza na hiyo vitabu vya ziada, ila yeye mwenyewe hakuwa amevipenda na hakuvitumia. Martin Luther naye akakataa vile vitabu vya Apokrifa, Tuko pamoja? Kwa hiyo ilipotafsiriwa Biblia ya Kiingereza ambayo imetokana na Biblia hiyo ya Martin Luther na kadhalika, ya Kiingereza ilipotafsiriwa mwaka 1611, mwaka 1611 baada ya Kristo, dunia ikapata Biblia ya Kiingereza ambayo ndio imetusaidia kupata Biblia ya Kiswahili, inaitwa Biblia ya Mfalme James. Kwa nini inaitwa Biblia ya Mfalme James? Kwa sababu Mfalme James ndiye aliyetoa pesa zisaidie kuchapishwa hiyo Biblia, kutafsiriwa na kuchapishwa. Sasa Biblia ya Kiingereza ilipokuja sasa, kwa sababu wengi hao wanaitumia ni wa Protestant, ikawa imeacha zile apocrypha. Kwa hiyo wale wa Protestant ndio ambao kwenye Biblia yao waliamua kuondoa vitabu vile vya ziada. Wakasema sisi tutakubali vile vitabu vya Kiebrania vya dini ya Kiyahudi peke yake na vile ambavyo vimekubaliwa na baraza la maaskofu kwenye mkutano wa mwaka 397 kule Carthage, Tunisia. Ndio maana leo tuna Biblia vitabu 66. Tuko pamoja? Kwa umejua kwa kifupi Biblia hii vitabu 66 vimetoka wapi. Sasa Roman Catholic wao wakaendelea na ile Biblia ya Kilatini ambayo ina vitabu vingapi? 39 vya Agano la Kale, 27 vya Agano Jipya na Apokrifa vitabu 12. Kwa hiyo Biblia ya Roma wanaitumia sasa hivi ina vitabu hivyo ya Kiswahili na hivyo vitabu, ila wanasema vile vitabu sio lazima Mroma avifuate, hivyo vya ziada sio lazima. Vina mafundisho ambayo yanasaidia, lakini kama mtu hataki kuvifuata ni shauri yake. Na ndio maana hata kwenye Roman Catholic havisomwi, husikii vikisomwa mara kwa mara, ila mafundisho yao mengi mengine yamechukuliwa kwenye hivyo vitabu, kama mahali panapoitwa purgatorio, ambapo roho zinateswa kwa muda mfupi na dhambi zako zikimalizika pale unaruhusiwa unaenda mbinguni. Hiyo sasa wameitoa kwenye kitabu cha Makabayo. Kwa mafundisho yao mengi ya Roma pia yametokana na hivyo vitabu vya ziada ambao mwanzoni vilikubaliwa, vilikuwa vinakubaliwa na mwanzoni, lakini baadaye vikakataliwa. Na ndio maana ya vitabu vilivyofichika. Yaani mwanzoni vilionekana vinafaa, lakini mwishoni vikakataliwa. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba tukimtii Mungu ni kutii neno lake, vitabu 66, sasa unajua vimetoka wapi. Lakini vizuri unajua kwamba tunapozungumzia neno la Mungu, vitabu hivi 66, ndani yake kuna maneno ya aina mbili. Hapo napo nisikilize vizuri, na hapo ndipo mtu analala. Na nilijua hapo watu watalala. Nilijua watalala kwa sababu akili zetu hazijazoeshwa pale ambapo hutaki kulala. Mambo ambayo unaweza ukayapata mwenyewe ndio unatakiwa ulale. Mambo ambayo huwezi kuyapata mwenyewe ndio unatakiwa usilale. Kwa sababu haya nafundisha sasa hivi utayapata wapi? Utayapata, huwezi kuyapata. Manake bishop amefanya kazi mpaka kukuletea haya. Ila mambo mengine rahisi rahisi hapa, usizini, maana ukizini utaenda jehanamu. Haya kila mtu anaweza kuyapata. Tunapozungumzia vitabu, neno la Mungu lililoandikwa kwamba tukilitii hili ni kumtii Mungu, na tukilitii neno la Mungu linasogeza zaidi mbele zake, karibu zaidi na Mungu. Ni vizuri ujue ndani ya vitabu hivi kuna aina mbili za maneno. Kuna maneno ambayo yamezungumzwa na Mungu zamani. Maana kabla neno la Mungu hili halijawa kwenye maandishi, lilikuwa kwenye maneno. Ilikuwa ni maneno yamezungumzwa tu.
Lakini baadaye watu wakayaweka kwenye maandishi. Kwa hiyo neno la Mungu lililoandikwa, hivi vitabu 66 vina aina mbili za maneno. Maneno ya kwanza ni maneno ambayo yameongewa na Mungu, zile nafsi tatu za Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kundi la pili ni maneno ambayo yameongewa na wanadamu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na hapa ndipo kwenye shida sasa inayotokea duniani sasa. Wanasema Biblia sio neno la Mungu kwa sababu kuna maneno ambayo yameongewa na wanadamu. Sasa inakuwaje maneno yazungumzwe na wanadamu liwe neno la Mungu? Na wanadamu tu ameongea, na Mbwambo tu ameongea, au George tu ameongea. Sasa inawezaje liwe ndio unahitaji neno la Mungu? Tukiwaambia hapana, hawa wanadamu waliongozwa na Roho wa Mungu, wanatuambia tena kwamba Roho sio Mungu. Wanatuambia nafsi ya kwanza ya Baba ndio Mungu, ila nafsi ya pili ambayo ni Mwana na nafsi ya tatu ambayo ni Roho Mtakatifu sio Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Roho Mtakatifu na Yesu sio Mungu, hao watu kama waliongozwa na Roho ambaye sio Mungu, haya sio maneno ya Mungu. Kwa hiyo lazima sasa tufikie mahali pia pa kuangalia ilitokeaje mpaka watu wakasema Yesu ni Mungu na Roho ni Mungu. Amen. Amen. Ili usiumbishwe. Ningeweza kutaja majina watu wakubwa kule Dar es Salaam wenye maelfu ya watu wanaoheshimika kwenye viongozi serikalini ambao ndio wako kinyume sasa kwamba Biblia, Yesu si mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu sio Mungu. Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu. Na ningekueleza mtu wa kule Arusha mpaka utaki kushtuka. Na pia ndio kazi ya Jehovah Witness, mashahidi wa Jehova, ambao wanasema Yesu sio Mungu na Roho sio Mungu. Mungu Baba ndiye Mungu pekee. Are we together? Lakini hata tuangalie mifano ya maneno ndani ya Biblia ambayo yaliongelewa na Baba na yale ambayo yaliongelewa na Mwana na yale ambayo yameongelewa na Roho Mtakatifu. Ila kabla ya kufikia hapo, nikwambia kwamba miaka 300 ya kwanza ya Ukristo, miaka 300 ya kwanza ya Ukristo kulikuwa na matatizo, walikuwa wanapambana na matatizo mengi. Moja ya matatizo walikuwa wanapambana nayo ni tatizo la kwamba Yesu ni Mungu. Hili tatizo wamepambana nalo kwa miaka 300. Kanisa kwa miaka 300 lilikuwa limegawanyika mara mbili. Limegawanyika mara mbili. Kulikuwa na watu ambao wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kuna walimu walikuwa wanasema Yesu sio mwana wa Mungu. Na walipambana hivyo kwa miaka 300. Ulipofika mwaka wa 325, hapo Kaisari Konstantino ameingia Ukristo. Akawaambia maaskofu duniani, hamwezi kugawanyika kwa miaka yote hii. Inabidi mkutane wote dunia nzima, mkutane mjadili hili jambo. Wanaosema Yesu sio mwana wa Mungu walete hoja za kimaandiko, na wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu nao walete hoja za kimaandiko. Alafu baadaye mtoe tamko moja kwamba sisi kanisa la kidunia kwa kuongozwa na ulimwengu mzima, maaskofu dunia nzima tumekaa na kwa kuongozwa na Roho wa Mungu tumepima hoja hizi mbili na tumekubali ya kwamba tumekubali au tumekataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu.
Kikaitishwa kikao na Mfalme Konstantino kwamba maaskofu wakae. Akamwambia, njoni mkae kwenye jumba langu la kifalme katika mji wa Nikea. Nikea iko Uturuki. Kwa Nikea leo hii katika nchi ya Uturuki ambayo ni jamhuri ya Kiislamu. Kwa maaskofu akakutana kwenye jumba la Mfalme Konstantino katika mji wa Nikea. Walipokutana kwenye mji wa Nikea, kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa ndio wanaongoza kwenye hoja hizo kutoka Afrika. Mmoja alikuwa anaitwa Arius, ambaye alikuwa ni mzee zaidi na mtu mwenye kuheshimika. Yeye ndiye alisimama upande wa wale wanaosema Yesu sio Mungu na wala si mwana wa Mungu. Arius, wametoka wapi hawa? Huyu Arius wametoka katika kanisa la Alexandria kule Misri, ambayo nimekuambia ulikuwa ni mji wa pili kwa ukubwa katika utawala wa Rumi. Na wa pili alikuwa anaitwa Atanasio, na ametoka kwenye kanisa la Alexandria pale Misri. Yeye alisimama upande wa wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu. Arius akatoa hoja zake, akasema Yesu sio Mungu, ila ana mfano wa Mungu, ana mfano wa Mungu, ila sio Mungu, ila yeye ni kiumbe wa kwanza kuumbwa na Mungu, na aliumbwa kwa daraja la hali ya juu kuliko viumbe wengine, ila si Mungu, ila ana mfano wa Mungu, ana mfano. Na bila shaka mfano huu unatokana na ukweli kwamba ameumbwa, ndio wa kwanza kuumbwa wa Mungu na Mungu, na ameumbwa katika daraja la juu kuliko viumbe wote, ila sio Mungu. Kwa sababu mkisema Yesu ni Baba ni Mungu na Mwana ni Mungu na Roho ni Mungu, mnaoingiza Ukristo kwenye imani ya wapagani wanaoabudu miungu mingi, kwamba hapa tuna miungu mitatu. Kwa hiyo kilichokuwa kinamshinda Arius ni kwamba alikuwa anashindwa kuelewa inakuwaje nafsi zote tatu ziwe na sifa zote za uungu na wakati huo ziendelee kuwa Mungu mmoja. Arius akatoa hoja zake, maaskofu akamsikiliza. Kumbuka ni maaskofu wa dunia nzima, na wameomba, na Roho Mtakatifu alikuwa katikati yao na Mungu alikuwa katikati yao. Atanasio akasimama akasema, unajua undani wa Yesu, Kiingereza sema personality ya Yesu, yaani ule undani wa Yesu, ule uyesu hausimami peke yake, unaendana pia na ile kazi aliyokuja kuifanya duniani. Ukimtenganisha Yesu asili yake na ile kazi aliyokuja kuifanya duniani, ukitenganisha, aidha ile kazi yake inakuwa batili, au ukiunganisha ile akili yake, ile kazi yake inakuwa na maana. Kwa sababu Yesu, Atanasio akasema Yesu mwanadamu alipotenda dhambi aliharibika. Tuko pamoja? Aliharibika kwa kiwango ambacho hakuna mwanadamu ambaye angeweza kumrudisha kwa Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe. Narudia tena. Atanasio anasema mwanadamu alipotenda dhambi aliharibika, akajiuza kwa shetani, akaharibika kwa kiwango ambacho ili umrudishe kwa Mungu ni Mungu pekee ndiye angeweza kumrudisha mwanadamu kwa Mungu. Kwa ukisema kwamba Yesu hakuwa Mungu, ina maana na ile kazi ya kuwakomboa wanadamu pia nayo ni batili.
Kwa sababu mwanadamu aliharibika kiasi ambacho asingeweza kujiokoa mwenyewe au asingeweza kuokolewa na kiumbe tu mwingine. Na hapa ndipo mnaelewa ilitakiwa damu ambayo haina hatia. Na ile damu isiyo na hatia iwe damu sasa, damu ambayo yani damu ya kiumbe, damu ya mwanadamu, maana aliyepotea ni mwanadamu. Isingewezekana kuchukua malaika aweze kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo ilitakiwa mwanadamu ambaye hajawahi kutenda dhambi, na Mungu hakuweza kutengeneza mwanadamu mwingine. Kwa ina maana ni lazima Mungu mwenyewe atengeneze njia ya kuweza kumleta mwanadamu kwake.
Yes.
Na Atanasio akasema angalieni maandiko. Mathayo anasemaje? Nadhani Mathayo sura ile si ya 3 mstari wa 20 au ya kwanza mstari wa 20. Mathayo. Chaniangalie Mathayo. Mathayo angalia sura ile ya natafuta pale ambapo Mathayo ambapo anasema ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. 1:20. Okay, asante kwa kunikumbusha pale. 1:21. Na atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa ina maana, kwa sababu Yesu alifanya kazi ambayo ni Mungu pekee anayeweza kuifanya, ambayo ingefanywa na Mungu pekee ya kuwaokoa watu na dhambi zao. Kwa sababu hiyo basi Yesu ni Mungu. Amen. Amen. Na wakachuja hizo hoja zote katika mkutano wa Nikea. Wakasema hoja ya Atanasio imeshinda.
Amen.
Na kuanzia wakati wakasema mafundisho ya Arius na wenzake ni ya uongo. Na kuanzia wakati ule wakatoa tamko linaitwa tamko la Nikea. Watu wengine wanasema imani ya Nikea. Nikea. Na katika ile tamko la Nikea wanasema Yesu ni mwanadamu kweli na Mungu kweli. Amen. Kwa hiyo tatizo hilo likaisha. Tatizo hilo likamalizika. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini baadaye likabakia tatizo lingine. Tatizo lingine kwamba lile tamko la Nikea halikuzungumzia chochote kuhusiana na uungu wa Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu ni Mungu? Wakaitisha kikao kingine kimefanyika katika mji wa Konstantino au mji wa Mfalme Konstantino, huko huko katika Uturuki, karibu karibu pia na Nikea. Kwa hiyo wakaitisha kikao kingine mwaka 381 baada ya Kristo, 381 wakaenda wakakaa kwenye mji wa Konstantinople mwaka 381 baada ya Kristo. Na kile kikao walikuwa na agenda mbili. Agenda ya kwanza kuidhinisha lile agano, lile tamko la Nikea.
Agenda ya pili kuzungumza kama Roho ni Mungu. Lakini baada ya majadiliano kwenye mji wa Konstantino, baada ya kujadiliana wakaidhinisha yale makubaliano ya kule Nikea kwamba Yesu ni Mungu. Lakini kwenye tamko lile la Konstantino, kwenye mji wa Konstantino mwaka 381 baada ya Kristo, wakatamka pia kwamba Roho Mtakatifu naye ana sifa ya zote za uungu, naye ni Mungu. Na kuanzia wakati ule mafundisho ya Arius yakatoweka duniani. Sasa unapojuka kuangalia sasa ni kwamba kwa sababu maaskofu dunia nzima walikaa wakapitia maandiko, na walipopitia maandiko wakakaa kwenye kikao wakajadiliana ili tatizo kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu, Roho ni Mungu au sio Mungu. Wakapatia ufumbuzi wa pamoja kwamba nafsi zote za Mungu zina sifa zote za uungu. Kwa sababu hiyo basi, hata yale maneno ya Biblia yaliyozungumzwa na wanadamu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, nayo ni neno la Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu naye ana sifa zote za Mungu. Amen. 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 Sasa tunapolitii neno la Mungu, manake tunamtii Mungu. Amen. Sasa nimesema kwamba tunatii neno lililoandikwa, yale maneno zile vitabu 66 vya Biblia. Tukasema haya maneno yaliyoandikwa yako ya sehemu mbili, yaliyozungumzwa na Mungu, nafsi zake zile za Mungu, na yaliyozungumzwa na wanadamu. Ila yote sasa tumeona yote ni neno la Mungu. Amen. Amen. Yote ni neno la Mungu. Sasa naomba uangalie baadhi ya maneno ambayo yalizungumzwa na Baba kwenye Biblia na yako kwenye Biblia. Angalia, mpe maiki tafadhali. Muda wangu umekwisha tena, lakini mpe maiki. Angalia Mwanzo 1:1-3. Mwanzo 1:3a.
Nitasoma. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru. Hiyo ni neno linalotoka kwenye Biblia, limesemwa na nafsi ya nini? Nani amesema hapa? Nani? Baba. Hebu tuseme wote Baba, amen. Ni kama tumeshapotea, okay? Lakini naomba tusipotee, tuwe hapa, amen. Anayesema hapa ni, nimekwambia maneno ya kwanza yameongewa na Mungu katika nafsi zake tatu. Maneno ya pili yameongewa na wanadamu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa hilo neno moja wapo ya maneno yaliyoongewa na nafsi ya Baba ni hilo, Mungu akasema na iwe nuru. Mara nyingi anaposema Mungu akasema, anazungumzia nafsi ya Baba kwenye maandiko. Angalia mahali ambapo nafsi ya mwana imeongea maneno ambayo baadhi, neno moja ambalo limeongewa na nafsi na hii nafsi ya mwana. Matendo 9:5b. Matendo 9:5b. Angalia kwenye karatasi utaona pale.
Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume sura ile ya 9:5b.
Neno la Bwana linasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi.
Paulo anakutana, Saulo wa Tarso anakutana na Yesu na anaanguka kwenye ile punda wake, alafu anasema, anauliza wewe ni nani? Yesu anasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Hilo ni moja ya neno ambalo limenenwa na nafsi ya mwana. Tuangalie neno ambalo baadhi ya neno ambalo limeongewa na nafsi ya roho, nafsi ya roho. Angalia hapo kwenye Matendo 8 mstari wa 29.
Matendo 8:29. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili. Kwa ni maneno ambayo mwanzoni yalizungumzwa na yalikuwa tu kwenye mawimbi ya sauti, lakini baadaye utaalamu wa kuandika ulipokuja yakawekwa kwenye maandishi, yakawa sehemu ya Biblia takatifu yenye vitabu 60 na ngapi? Na 6. Na kundi la pili ni maneno ambayo yameongewa na mwanadamu kwa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na haya maneno ni mengi, ni mengi sana. Mengi ya maneno haya yanapatikana kwenye vitabu vya manabii. Si kama mmesoma kwenye vitabu vya manabii, maana anasema Roho wa Bwana akaja juu yangu. Amen. Na akasema, unaona kwa Isaya, unaona kwa Yeremia, unaona kwa Ezekieli, unaona kwa manabii wote, Roho wa Bwana akaja juu yangu. Amen. Na baadaye vikaandikwa haya maneno, yakaandikwa kwenye vitabu vya manabii na pia kwenye vitabu vingine kuna maneno yameongelewa, maneno ambayo yameongelewa na wanadamu kwa kuongozwa na Roho. Amen. Amen. Na hata pale ambapo maneno ambayo mengine ambayo haya wameongea bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna mengine ambayo hawakuongozwa. Yaani mtu amejinenea tu bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na usipoongozwa na Roho Mtakatifu, aidha ni wewe mwenyewe au ni shetani. Ila hayo maneno nayo ni neno la Mungu, kwa sababu kwenye kikao kile cha maaskofu walipitisha hivyo vitabu, maneno haya yakiwemo.
Amina.
Kwa nini walipitisha maneno yaliyoongewa na mwanadamu ambayo wengine shetani ndio amewaongoza kuongoza? Waliyapitisha kwa sababu aliyenena hayo maneno hakuwa amevuviwa, ila mwandishi aliyeandika hayo maneno alivuviwa ayaandike ili atufundishe kitu fulani.
Amen.
Kwa hiyo walioyanena hawakuvuviwa na Roho Mtakatifu, hawakuongozwa na Roho Mtakatifu, ila huyo aliyeyaandika aliongozwa na Roho Mtakatifu kwamba haya uyaandike ili aweze kumsaidia Mbwambo. Kwa hiyo nayo ni neno la Mungu. Mojawapo ya neno hilo ni maneno Petro ameandika. Amesema, Yesu anamwambia nitachukuliwa, nitauawa. Alafu Petro akamvuta pembeni akasema, njoo, hebu njoo huku pembeni. Angalia simu yako. Angalia simu yako. Njoo huku pembeni. Akamvuta pembeni. Akamwambia, sikiliza Bwana, nimekuzidi umri Bwana. Maana Petro alikuwa mkubwa kuliko Yesu. Nimekuzidi umri Bwana. Hayo hayawezi. Hayo hayawezi kupata wewe. Petro alipozungumza hayo hakuwa amevuviwa. Hakuwa ameongozwa na Roho. Tunajuaje hakuvuviwa? Kwa sababu Yesu alimkemea. Akamwambia, toka kwangu shetani wewe. Huyawazi ya juu, unawaza duniani. Are we together? Are we together? Are we together? Amen. Kwa hiyo maneno yote ambayo yako vitabu 66 leo ni maneno ya Mungu Kwa 100%. Na unapotii hii Biblia, haya maneno yaliyoko humu ni kielelezo Mungu ametupa. Unaposoma Biblia na kuyatii, umemtii Mungu. Zungumzwa hapa, unatakiwa ulitii.
Amen.